Katika mambo ambayo yametutesa sana mkoa wa Arusha ni masuala ambayo yanahusiana na ushirika. Na ushirika wenyewe, SACCOS nyingi zina matatizo, lakini SACCOS ambazo zimekuwa zinatusumbua sana au ushirika ambao unatusumbua sana ni ushirika huu wa Kurugenzi SACCOS na ushirika mwingine ambao uko wilayani Karatu unaitwa Ayala, ambayo kuna SACCOS na Daya. Maeneo yote haya upo ushahidi usiokuwa na mashaka kwamba watu wamefuja fedha, hela zimeliwa, wananchi wanahangaika na kuteseka, lakini mamlaka zote zinazohusika ndani ya wilaya na mkoa zimekuwa zinashindana kupiga hadithi. Mfano kwenye hii Kurugenzi SACCOS, mimi nafahamu ushirika unaendana kabisa na ule msemo unaosema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Maeneo yote ambayo watu wanaungana tunategemea lazima wafanikiwe, na duniani kote wananchi wanafanikiwa kupitia vyama vya ushirika, kasoro Tanzania peke yake. Na tumefikia hapo kwa sababu ya kuleana. Hoja za msingi zipo, wahusika badala ya kushughulika na changamoto wanaanza kuingiza hoja nyingine ambazo hazihusiani na swala lenyewe. Mfano kwenye Kurugenzi SACCOS hii, taarifa tuliyopokea Mheshimiwa Waziri, kuna hasara ya bilioni 1 na milioni 469. Tena hasara hii inatokana na watumishi ambao wameitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakapata viinua mgongo vyao, wakapata jasho lao, wakaamua kuwekeza kwenye SACCOS hii ili wapate faida kidogo kidogo na maisha yaendelee. Umeona kwenye baadhi ya mifano ya wanachama, kuna ambaye baada ya kustaafu alilipwa milioni 50 akaweka kwenye SACCOS. Kuna mwingine alilipwa milioni 60 akaweka kwenye SACCOS. Mwingine milioni 25 akaweka kwenye SACCOS hii. Lakini zote zimekwenda na maji. Na tumefika hapa Mheshimiwa Waziri kwa sababu ya usimamizi mbovu wa maafisa ushirika katika ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya. Maana mtu anapata tatizo mara ya kwanza na linaongezeka mara ya pili, mara ya tatu, mpaka inafika bilioni 1 milioni 469. Hawa wataalamu wetu au wasimamizi wetu walikuwa wapi? Na tunajua kwa mujibu wa mwongozo, japokuwa kuna bodi, kuna mikutano ya wanachama, lakini kila mkutano unaofanyika lazima afisa ushirika anaalikwa na anashiriki. Na nimeona kwenye SACCOS zote zinafanya mambo haya, lakini wanakwenda wanaona. Na maeneo mengine, mfano mzuri kule Karatu, anakwenda afisa ushirika, hizi pesa zinazopotea za wanachama wanalipwa na posho, yani wanazila kuwa ni sehemu ya kuongeza hasara kwa wanachama wetu. Lakini changamoto nyingine tuliokuwa tumeiona ni udhaifu wa bodi. Bodi nyingi za ushirika wanaingia mle watu kwa ajili ya kwenda kuwanyonya wanachama, kwa ajili ya kwenda kuwadhulumu wanachama. Na wizi wote uliofanyika ukifuatilia, lazima utakuta pia viongozi wa bodi wanahusika kwenye wizi. Mimi na mfano kwenye Kurugenzi SACCOS na mfano kwenye Ayala. Viongozi hao hao wa bodi, haya mahela ambayo wanakopeshana kiajabu ajabu, wao ndio watu wa kwanza kuyakopa. Wanajikopesha na mwisho wa siku mzigo unarudi kwa wanachama, haurudi kwa wao viongozi wenyewe ambao wametufikisha hapa. Lakini changamoto nyingine ya tatu ni sisi serikali. Mambo yako wazi. Hawa wananchi wanachama hawa leo, Mheshimiwa Waziri, wameweza kuongea kwa sababu wewe ni mtu mpya, hujawahi kushughulikia jambo hili. Ingekuwa umeshawahi kulishughulikia kama sisi, hata wasingeongea tena, kwa sababu wameshaongea, wameongea na kuongea. Huu mgogoro una miaka mingi sana, wamechoka kuongea. Wameongea kwa sababu leo wanakuheshimu wewe kama waziri mwenye dhamana. Lakini ngazi nyingine zote, iwe si ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, walishaongea mpaka wakachoka, kwa sababu kila wakiongea matatizo bado yako pale.
Mimi nakumbuka mwaka 2017 nilitoa maelekezo kwa jeshi la polisi kupitia mrajisi kwamba nendeni mkafungue kesi polisi na wahusika wote wanaohusika na kadhia hii, kwa sababu wizi na ubadhirifu upo wazi, watafutwe, wakamatwe na hatua ziwe mbili. Moja, walipe, kama hawezi kulipa wapelekwe mahakamani, na kama wana mali, mali zao zitaifishwe, tuweze kurudisha fedha hizi kwa wanachama. Lakini toka mwaka huu 2017 bado uchunguzi unaendelea. Ukienda huku unaambiwa uchunguzi unaendelea ofisi ya jeshi la polisi. Ukienda huku unaambiwa uchunguzi unaendelea kwa mwendesha mashtaka, maana ofisi ya DPP. Ukirudi baadaye ofisi ya RPC wanakwambia sisi tumeshachunguza, tumeshamaliza, tumepeleka faili kwa DPP. Ukimwita mwendesha mashtaka anasema na mimi nimeshapitia, nimeshakamilisha, nimempelekea DPP makao makuu. Ukiuliza kwa DPP unaambiwa kwamba sisi tuna utaratibu wetu wa kufanya kazi, subiri tufanye kazi, taarifa zikikamilika faili itarudi. Lakini toka mwaka 2017 bado mafaili yanafanyiwa kazi. Wananchi hawa wanakata tamaa. Wananchi hawa ambao sasa hivi hawana kazi tena, walitegemea waishi kupitia kiinua chao mgongo ambacho kuna watu wameshakula na wapo watu hawa. Na tumeona mpaka baadhi ya watu wengine hapa ambao fedha zao wameweka humu ndani, wamedai mpaka wamekufa, lakini bado upelelezi unaendelea, bado faili inasubiriwa irudi kutoka kwa DPP. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nadhani uwepo wako leo utatuletea solution ya kudumu ya tatizo hili. Ni imani yangu kwamba utatoa maelekezo kwa kadri ambavyo unaona inafaa, kwa sababu wewe ndio waziri mwenye dhamana na vyama vyote vya ushirika viko chini yako, na sisi wengine tutayasimamia maelekezo kwa kadri utakavyokuwa umeyatoa, kwa sababu tunayo dhamana ya kuhakikisha kwamba tunalinda haki za wananchi wetu, za wanachama wa vyama hivi, kwa sababu hizi zote ni sera za serikali, ni mipango ya serikali. Lazima serikali ihakikishe kwamba haki za watu zinapatikana. Hata baadhi hapa ya wanachama umesikia wanasema tumeenda wakati mwingine kwa mkuu wa mkoa hatumpati, tumemkuta msaidizi wake anatuambia nendeni kwa afisa ushirika, nendeni polisi. Ni kwa sababu sisi majibu yetu na mpaka leo yanabaki hayo hayo kwamba hizi fedha kuna watu wameshiriki kufanya ubadhirifu. Msimamo wa mkuu wa mkoa ni msimamo wa mkoa, watu hao wakamatwe, wapelekwe mahakamani, warudishe fedha za watu.